Kuna shubha ambayo ahlul bid'ah mara nyingi utawakuta wakizungumza kuwa vitabu vya salaf vilitungwa kwa ajili ya asri ile ya salaf. Kwa hivyo saa hivi hivi vitabu hakuna haja ya kusomesha watu, hakuna haja ya kusomesha watu, sio? Soma somesha al-Imam al-Barbahari alikuwa katika karne hizo, ambaye alifariki karne au mwaka wa 329, bimaana aliishi karne zile za mwanzo mwanzo huko. Kwa nini mwasomesha watu hili jambo? Au kwa nini mwasomesha watu haya mapote yaliyopotea, kina Mu'tazila, kina Jahmiya, kina Qadariya? Au washapitwa na wakati bwana, wakati ule.
Qala Sheikh Barbahari kadha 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 kadha, haifai kukaa na mtu wa bid'a. Sheikh Barbahari kaandika kitabu karne tatu baada ya kufa kwa Mtume, amewakusudia watu wa bid'a gani? Amewakusudia watu wa bid'a bimaana al-kalima, watu kharij an manhaj al-sunna wal jamaa. Wewe unasema huyu mtu wa al-sunna wal jamaa tena hasomi maulidi kama wewe, hafanyi shirki kama wewe, wasema haifai kukaa naye. Yoyote aliyekwenda kinyume na rai zao, pamoja na kwamba ni katika manhaji ya salaf, huyu hizbi, huyu bidii.
Anayezungumza hivi itabidi aikosoe Qur'ani. Maana tukisoma kwenye Qur'an tusikia wa ila adin akhahum huda wa ila madyan akhahum shuaiba. Hasi washakwisha, hawatajua nini kwenye Qur'an? Washakwenda wale, wafaidika nini wale katika Qur'ani kutajwa? Umma wote wale walioangamizwa waliotajwa katika Qur'an, kwa nini watajwe? Sasa huyo anayezungumza hivi ni kama ataka kuikosoa Qur'an mwanzo. Alafu ukizungumza maneno kama haya ni kuwa wewe hufahamu aqida kisawasawa, kwa sababu ukiniambia Jahmiya hawapo, mimi nitakuonyesha kwa majina na kwa ushahidi kuwa huyu itikadi yake ni ya Jahmiya. Lakini kwa ujinga mtu hawezi kujua mpaka asome. Sijuzi tulikuwa tukimrudi mmoja hapa Sufi, yupo Nairobi, asemaye kuwa Allah hayuko juu wala chini wala mbele wala nyuma wala kulia wala kushoto, hayuko kokote, hayuko mahali. Maana yake Allah yuko wapi? Maana yake hayuko, la fawq wala taht wala amam wala wara wala yamin wala shimal. Hayuko wapi basi? Yuko kule kule alikokuwa kule, ndo wapi huko? So hii itikadi ya nani? Jahmiya, na yasomeshwa katika baadhi aljamiat za Waislamu. Mtu akwambia wale washapita. Ama Mu'tazila, Hizbu Tahrir ni Mu'tazila asriya. Sufia wako wale ambao yantahiluna madhhab at-tasawuf waziwazi, na wako Sufia asriya ashabu at-tabligh, na Khawarij kama huyu mzee na wafuasi wake, itikadi zao za kiqutbia na kiikhwani, hawa ni Khawarij. Ukiangalia usul zao za kikhawarij kabisa. Lakini talbis aliyoifanya subhanallah, kwa yule ambaye hafahamu hawezi kuelewa. Kwa hivyo kuna dharura ya watu kusoma kutubu. Ukisema kuwa lakini hii ya asri ile ni kama hii Qur'ani pia haifai kwa sababu ilishuka wakati ule, la, aqida ni ile ile ila qiyam saa, haibadiliki. Haiwezekani eti wakati ule watu waamini adhabu al-qabr, sasa leo watu wasiamini kwa sababu ni .com. Ni ile ile itikadi, haibadiliki. Lakini hii nukta ya kusema tena, akataja kwa jina Sharh Sunna lilBarbahari, kwa jina akakitaja sio kitabu hiki, kitabu cha ogopesha hiki, ni hamna habari. Wallahi ahlul bid'ah alhizb mutahazziba wa ghayruhu wote waogopa sana kitendo cha kufundisha watu halakati hizi, aqida, tauhid, kufundisha watu ilmu. Ili jambo waliogopa sana, maana wallahi ni hatari sana zile talbisat wanazozifanya. Na langu nasema tena la kusikitisha ni kuwa Wakizungumza ahlul bid'ah hakuna yeyote anayezungumza kabisa. Lakini mbona jamani, njooni muone durusa hapa asri hapa tukuja watu wangapi? Watu watatu tu. Sasa muogopa nini? Hatuna watu. Nyinyi mashallah mkitangaza muhadhara msikiti mzima waja. Sasa una wasiwasi gani? Darasa zetu waja watu watatu, wawili. Lakini kitu kimoja jua, wallahi sauti ya haki hata ikazungumzwa katika tundu la panya kule, Allah ataifikisha maadamu ni haki. Wallahi rabbi. Na batil itaanguka mahma kunta. Wa qul jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Qul jaa alhaq wa ma yubdi'u albatil wa ma yu'id bal naqdhifu bilhaqqi 'ala albatil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakumul waylu mimma tasifun. Na shubuhati nyingi amezungumza, kama nilivyowaambia kuanzia mwanzo kuwa sitozigusia. Wallahi lau kama sikumsikia Al-Akh Abul Fadhl hafidhahullah kuwa atamrudi huyu bwana, ningeandika neno baada ya neno kwa dalili nikayarudi maneno yake, lakini hakuna haja maadamu ashasema na ni mkubwa wetu kielimu, kiumri, ile heshima tutaibakisha pale pale. Hata mimi pia nitakuwa wasikilizaji, nitasikiliza, alafu wa kwao atajua zaidi lugha ya kutumia huko. Pengine labda lugha zetu hapa hatutaelewana, tutasubiri lugha itakayotumika huko kisha tutumie sisi, tutasikiliza sote tufaidike. Allahu musta'an. Katika matatizo makubwa ambayo yakumba Waislamu leo ni ahlul bid'ah. Ahlul bid'ah, ingawa wao wasema kuwa da'wa salafia wamejishughulisha sana na ahlul bid'ah. Allah alianza Mtume sallallahu alaihi wasallam na wao wakamfuata. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewazungumza khawarij katika hadithi nyingi sana, bali kila jumaa akisema fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar fi kulli jum'a. Hal taquluna inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam shaghala nafsahu bihaula? Wallahi la yaqulu hadha aqil. Muislamu mwenye akili timamu hazungumzi maneno kama haya. Na hakuna da'wa ambayo yaelekea katika mazuri tu peke yake. La, kana an-nas yasaluna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam 'anil khairi wa kuntu as'aluhu 'anil sharri makhafa yudrikani, hakadha makhafatan an yudrikani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizungumza fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhuda huda Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na hapo hapo akisema nini? Wa sharra al-umur muhdathatuha, alkhair wash-sharr. Hadha manhaj an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Huu ni mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuizungumza khairi na kuizungumza shari, kuitahadharisha. Kwa hivyo hatutaegemea upande mmoja peke yake, na lazima tuwatahadharishe watu kutokamana nini na shari. Na mtu asifanye makosa katika dini kisha akatarajia anyamaziwe au achwe aendelee kupoteza watu. La, wallah. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab. Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inun. Ukinyamaza na batili yaendelea, wallahi waingia katika laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah. Na Allah ashakufahamisha na kukupa ilmu, kwa nini usibainishe? Ahlul batil hivi ndivyo walivyo, kama nilivyotaja kuwa wao wasema hao wameshughulisha watu, nyinyi ndio mmeshughulisha watu. Muonaje mngebakia kama walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ingelikuwa kuna haya maneno? Kusingekuwa na haya maneno. Lakini nyinyi ndio mmeshughulisha watu na bid'a mnazozizua.
Tatizo jingine, vijana waliomaliza masomo Arabuni, hata hasa Saudi Arabia, wamekuwa ni challenge kubwa kwetu sisi Ahlus Sunna hasa, kwa sababu yale matatizo waliokuwa Arabuni wameyahama nayo, wameyaleta hapa kwetu. Miaka tumeanza dawa na kina Abu Hamza miaka 30 iliyopita, mapenzi makubwa baina yetu Ahlus Sunna, vijana kule Tanzania wanaitwa Ansaru Sunna.
Bali Afrika Mashariki, kwa sababu hili jina hasa asili yake ni taasisi ya Ansaru Sunna ilianza Misri alafu Sudani. Kwa hiyo fikra za Ansaru Sunna zimeingia. Manhaji ya Ansaru Sunna wanaita manhaji ya salaf, salafu salih.
Ahlul bid'a ndivyo walivyo, na hii ni katika kule kutapatapa kwa mwisho, sio untutoa kwenye usalafia. Ulikuwa lini salafia? Wewe mwenyewe wasema kundi letu wajua kule laitwa Ansaru Sunna. Haya, sikia fikra ya kianswari. Sasa hiyo fikra si dini, hiyo fikra. Da'wa salafia ni qala Allah qala rasuluhu, nafahamu salaf, wala sio fikra ya mtu. Fikra zako nenda kakae nazo huko, fikra zako ni zako. Ukifika nyumbani weka pazia rangi hii, sijui nyumba paka rangi hii, hiyo fikra yako, hakuna mtu atakuingilia. Lakini usije katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema fikra ya kianswari, fikra ya kianswari tufanyeje sisi? Fikra yako baki nayo mwenyewe. Ad-dinu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahaba. Wataka dini ya Allah subhanahu wa ta'ala hii, hutaki fuata lako.
Sisi mapema tulitolewa kwa sababu tulianza mapema taasisi. Maslaha mangapi tumeyapata sisi taasisi? Skuli Tanzania huwezi kuanzisha maskuli kama nyinyi watu mmejiorganize bila kuwa na namba ya usajili, SO wanaita. Skuli yoyote tumejenga mashule ya primary karibu yanafika 21 sasa. Primary schools hizi integrated. Secondary schools tumejenga 12 sasa. Chuo cha ualimu tumejenga kimoja. Hospitali Tanga mjini tumejenga moja, nje wilayani tumejenga hospitali moja ambayo ni dispensary. Hii hapa ni health center na hii kubwa hii hapa. Yote kibali tumepata baada ya kuonyesha SO namba ya Wizara ya Mambo ya Ndani na Wizara ya Sheria, Trustees Ordinance. Kama si hivyo tusingeanzisha maskuli, tusingeanzisha mahospitali, bali pia bidhaa tunazoleta mfano kama ni tende, magari kwa ajili ya kusaidia taasisi yangetozwa kodi. Sasa hatupati kutozwa kodi, twafaidika kwa sababu sheria iliwalenga wasiokuwa Waislamu, na sisi nasi kama religious bodies tumeruhusiwa. Sasa pamoja na maelezo yote haya, dawa yetu kitabu na sunna, hakuna mtu asiyejua, alafahamu salafu saleh, lakini tumepewa red card. Nakumbuka Sheikh Salman hafidhahullah, zama hizo zilipoanza fujo, akaja akatoa muhadhara, na ukumbuka na Sheikh Abu Hamza siku zote alisema hivi, hawa vijana hawa wanaokuja hawa manhaji yao ni kutoana kwenye viwanda, kila anayewahalifu wao wampa red card. Sisi tumeanzisha taasisi, serikali inalazimisha mkijiorganize wengi lazima msajiliwe serikalini, na haya mambo yako hapo Kenya. Tukaanzisha taasisi, vijana wametoka Damaj Yemen, wamekuja na fikra za mashekhe wa Yemen. Taasisi bid'a haikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kila anaanzisha taasisi muikhwani huyu hizbi, toka kwenye manhaji humo.
Chama lazima kisajiliwe, hatukatai, sajili hicho chama chako, si lazima eh. Haya jaji ya mambo ya kura, sijui mambo ya kusajili watu na vikadi, sijui mambo ya lazima michango, sijui vituko gani ndani, na kujitangaza taasisi kwa sisi ni taasisi hizbia bahta. Kisha mtu akwambia waita watu mahizbi. Anta hizbi, anta hizbi. Kullu man khalafa alhaq fahuwa hizbiyun, kila aliyekhalifu haki na mfumo wa salafu salih, hata akiwa hana chama, wacha wewe una chama, hata akiwa hana chama, Allah subhanahu wa ta'ala awaita umam waliowakufuru mitume wao ulaika alahzab. Walikuwa na chama na wale hawana chama na wala hawezi chama, lakini wakaitwa ulaika alahzab, hizbiyun. Kullu man kafara birasulin min ar-rusul fahuwa hizbi. والشاهد هذه الآية أولئك الأحزاب. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaita tajammu Katika vita vya Khandaq kwa nini? Ghazwatul Ahzab, sio? Na ikashuka sura inaitwa Suratul Ahzab. Kuna alikuwa na chama na vice chama na vice chama, lakini wakhalifu haki. Walivyokhalifu haki wakaitwa nani? Ahzab, mahizbi, Makuraish na wale walioungana na wao. Kwa hivyo kila anayekhalifu haki si lazima uwe na chama, babangu, hili lifahamike. Kuna wengi waona mpa hizbu mpaka iwe sijui ikhwani sijui kadha ukadha. La, akiwa chama chochote atakachokuwa sawa, awe hana chama, muhimu anayekhalifu haki ni katika watu wa bid'a, yani hizbi, mijisufi ni hizbi, nini ni hizbi, kila anayekhalifu haki waingia katika hizbia. Na sasa wakiwa na nidhamu, sasa wamejiweka vizuri, alwala walbara adhayiq juu ya kile kikundi, ndio wazidi kuonyesha wazi kuwa wao nani? Hizbiyun. Wewe uko na sisi au uko kinyume? Wallahu musta'an. Naktafi bihadha alqadr. Nas'al Allah yuthabbitana wa iyyakum ala almanhaj as-sahih hatta nalqahu wa radin anna. Nas'al Allah yahdiyana wa yahdi dalla almuslimin ya rab. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.